Hapa majuzi serikali yetu imetoa hati maalum kwa ajili ya kuwatambua wana diaspora.
Ndio. Tambua rasmi.
Sijui katibu au mwenyekiti anaweza kujaribu kutuelezea nyinyi mmeipokeaje na mnaelewaje, au nilikuwa imetokea upande wenu? Pengine tulizungumzia ile kwa dakika moja mbili tatu. Mwenyekiti, labda tungeanzia.
Asante sana. Ni kwanza tunaanza kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake zote anazozionyesha na kuzifanya, hasa kwa kuangalia masuala ya diaspora, kuona kwamba ni sehemu kubwa katika kuendeleza na kudumisha mahusiano na nchi za nje na hasa katika uwekezaji, kwa sababu sisi tunaishi nje na pia tunaishi na hawa wawekezaji, tunazungumza lugha moja na tunaelewa nini malengo ya nchi yetu vile vile. Kwa hiyo hiyo tatizo ilikuwa ni kwamba utaletaje mwekezaji wakati wewe mwenyewe unapokuja nyumbani unatakiwa kuomba visa, mwekezaji aombe visa, mnapanga foleni moja.
Yaani hata yule mwekezaji anakushangaa.
Kwa hiyo wote mnakuwa confidence
Confidence inapotea.
Bwana bwana, kumbe sipokuja naye pamoja huyu, kumbe naye anahangaika kama
inapungua. Ehe.
Kama mimi naye anapambana.
sasa watanisaidiaje?
Huko mbele itakuwaje huko?
Huko mbele itakuwa kama
Hapa tu heka heka.
ndio.
Hebu twende bwana.
Kwa hiyo sasa ilikuwa ni swala ambalo ni la utata na linakatisha tamaa. Kwa hiyo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeliona kwamba hili liondolewe, hasa hadhi maalum ni kibali ambacho kitaturuhusu sisi kupata mahitaji karibu ya vikwazo vingi ambavyo vilikuwa vinaleta usumbufu katika kuchangia maendeleo nyumbani kwa urahisi. Kwa mfano kama nilivyosema, mambo ya kuomba visa, kumiliki ardhi. Mimi nakuja nyumbani bado ni lazima familia yangu ipate yani wananiona kama mgeni kwa sababu ni lazima nianze kujieleza, na huenda hata nikitaka kununua ardhi au kujenga ni lazima nipitie kwa ndugu yangu anunue ardhi, na wakati mwingine watu wamedhulumiwa
Wakati mwingi tu.
Vilio vilikuwa kila kona.
Mara nyingi sana mpaka kesho.
kila kona. Yes. Kwa hiyo hiyo hadhi maalum ni kibali maalum ambacho kitaturuhusu sisi kuweza kumiliki na kutatua matatizo na hata kufanya kazi hapa nchini bila tatizo na kufungua akaunti. Kama mlivyoona hivi juzi Benki Kuu wameweza kutoa nafasi kubwa sana kwa diaspora kuweza kufungua akaunti hata kama una uraia wa nje. Kwa hiyo mambo mengi yatakuwa ni hadhi maalum itatusaidia sana kuweza kuchangia nyumbani.
Bwana sana.
Kasoro tu labda watu bado tunaona dual citizen labda ndio jibu, lakini bado
Lakini naona kidogo kidogo, kwa sababu hiyo kwanza ilikuwa haipo hiyo hadhi maalum. Kwa kidogo kidogo mmeanza kubisha
hata
Yeah, ni hatua
hodi, yani hata hiyo huko lengo kubwa mtafikia huko, eh?
ni kwamba toka uhuru tumeupata uhuru wa nchi yetu, hatujawahi kupata jambo lolote linalotuhusu diaspora kuhusu hadhi maalum kufikiria kutuondolea hivyo vikwazo.
Ndio. Unaona mambo?
Kwa hiyo hii ni hatua nzuri, nasi tunaona kwamba serikali inatupa ushirikiano ambao tunategemea kwamba tutachangia kwa hatua kubwa sana.
Unaona mambo haya?
Sawa sawa.
Yeah.
Chairman, sasa chumvi, wenzetu wa Kenya hapa wamekuwa wakitamba sana kwamba wanakuwa katika eneo katika Afrika ni moja kati ya nchi ambayo inaongoza kwa kile kinachoitwa remittances.
Ndio.
Zile fedha ambazo zinatumwa kutoka nje kwa ajili ya shughuli mbalimbali za maendeleo au za kawaida kule home.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Tanzania tuna diaspora kubwa, lakini tumekuwa tukishindwa kwa account hii vizuri. Ili jambo limekaa. Sasa tunazihitaji sana hizi fedha zenu jamani, tu kwa kweli.
kwa mfano pia Watanzania wengi kama hivyo unavyosema, mazingira hayakuwa rafiki sana kabla ya huu utaratibu wa hadhi maalum ambao bado utaanza karibuni. Kwa hiyo wengi walikuwa wanatuma pesa katika namna ambazo sio rasmi.
Sio rasmi.
Sio rasmi, hilo moja. La pili, pia Watanzania wengi tumeanza kwenda nje kidogo baadaye kulinganisha na Wakenya.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo nayo imechangia ule uwali wa kuona kwamba kwetu tuko chini. Lakini ukiangalia kuanzia mwaka jana na miaka miwili iliyopita, remittance za Tanzania zimekuwa double ya kwa diaspora ukilinganisha kwa hivyo viwango viwili
Wacha bwana. Shughuli nasikiliza lakini.
kuweza kuongezeka.
Sikiliza.
Na nadhani kama alivyozungumza mwenyekiti kwamba hichi tunaita kama ni kibali, kitakapotoka watu wengi watajisikia uhuru zaidi kuja kuwekeza nyumbani na kuwa na usalama. Unajua, ukishajua kwamba unatambulika na serikali kihalali, una shida ya kuhangaika na immigration, maana yake ni kwamba unaweza ukaja hapa ukanunua kiwanja ukajenga nyumba.
Ndio. Basi.
Hauna wasiwasi, hauna haja kuondoa ile wasiwasi.
Dakika moja kabisa.
Kwa hiyo ina maana pesa zitakazoingia kwa kweli ni nyingi sana Kwa kipindi hicho. Kwa hiyo nadhani hii ni njia nzuri wa serikali inayopita sasa hivi ya kuweza kutuangalia sisi diaspora na kutufungulia kupitia hadhi maalum. Na kama alivyosema mkuu hapa Kitenge kwamba huo ni mwanzo,
Ni
Ni mwanzo.
unakuwa umetambulika.
mwanzo mwema huo.
Mwanzo mwema sana.
Simu amezungumza hapa mwenyekiti hapa toka uhuru
Safari hatua bwana. Tangia huru
Ndio.
ilikuwa hajawahi ili watu kuwakumbuka, tutambue na watu hapa nao vipi?
Wapo.
Lakini safari hii watu mmekumbukwa na mmepewa hadhi maalum. Huu mwelekeo mzuri.
kabisa chumve. Lakini
Alafu hapo nafikiri kitu ambacho kinahitajika zaidi ni kuelimishana.
Ndio.
Hiyo elimu ndo inayopaswa kuanzia kwa wenzetu walioko huku nyumbani na pia tulioko nje. Kuna wengine wanaisikia tu kama hadhi maalum na mwingine anaona kama ni kitu gani kwa sababu labda hakushiriki katika mchakato, na lakini kwa sababu tumekwisha kupata hizi taarifa na serikali inaendelea kutambua kwamba diaspora ni sehemu ya kuchangia uchumi nyumbani.
Ukweli ni kwamba ukiangalia rate ya Kenya inafanya vizuri kwa sababu wale wenzetu wanatoa zaidi, wale wana uraia pacha.
ndio.
Unajua sisi tunatuma pesa. Yaani kuna watu ambao wameshakata tamaa na nyumbani, wanatuma pesa, tofauti na mtu ambaye ana uraia kabisa pacha, ambaye anakuja hapa nyumbani amewekeza. Unajua kuna tofauti kati ya uwekezaji na utumaji wa pesa ndogo ndogo hivi.
Sahihi kabisa.
Yaani wewe umeleta hapa maviwanda, umetengeneza shule, hospitali, manake wewe uwekezaji wako ni mkubwa kuliko chumvi kutuma dola 3,000, dola 4,000. Sasa ndio maana nasema kwamba tukifanikiwa kati ya hayo mambo mawili kama mwenyekiti alivyosema, tunaenda kwenye hadhi maalum na wengine bado wanatamani uraia pacha. Kama tukifanikiwa kwa hayo mambo, sisi Tanzania tutafanya vitu vikubwa sana, kwa sababu watu wapo wengi na wamechoka, wanahitaji kurudi nyumbani kuwekeza nyumbani kwenye miundombinu. Kwa mfano tulifanya kikao cha diaspora, tulikutana na mzee Sheni kipindi kile kabla hajamaliza muda wake Zanzibar. Tulikuwa na dream nyingi sana hata za kutengeneza, watu walikuwa na idea mbalimbali za kutengeneza pengine daraja.
La Zanzibar mpaka huku sio?
Walikuwa na idea mbalimbali tu. Ni jambo ambalo kwa unaweza unaona kama gumu, haliwezekani, lakini kwenye ulimwengu wa sasa hivi hayo ni mambo madogo sana.
Linawezekana sana sana sana.
Ethiopia wanafanya vizuri, ni diaspora, wamewekeza kwenye masuala ya ndege na usafirishaji.
Kweli.
Sisi tunaweza as long as serikali ikitupa nafasi, na hivi ipo kwenye procedure. Ni waombe tu Watanzania wengine ambao mimi binafsi niko hapa, lakini bado ndoto zangu natamani siku tupate uraia pacha, tuwe na uwezo mkubwa zaidi wa kuwekeza nyumbani. Kwa hiyo hizi ni progressive, tunaiunga mkono serikali na bado tuongeze jitihada zaidi ili tufike kwenye consistency nzuri, tulete manufaa makubwa sana kwenye taifa letu.
Ninapenda tu kuwahimiza na kuhamasisha diaspora wenzangu kuunga mkono juhudi za serikali za kupata hii hadhi maalum kama hatua ya kwanza. Na hii pia itasaidia hata kwa wale wenzetu ambao bado wako katika nchi ambazo haziruhusu dual citizen kule waliko kwa sasa. Kwa hiyo hii itakuwa kama ni pilot project kwa serikali ambayo sisi tutarudisha maoni na kuona faida na hasara na ni namna gani iweze kutusaidia zaidi, na ili tuende kuvuka kwenye hatua ya pili kama ni dual citizen, ambayo bado sisi sote hata ile katiba ya Baraza la Diaspora wa Tanzania duniani inaamini hii dual citizen, lakini sasa tuko katika hii ambayo ni hatua ya kwanza. Kwetu ni jambo la kujifunza na serikali pia ni kujifunza, lakini wengine watanambia kwa nini tuingie kwenye majaribio. Hatuingii kwenye majaribio, tunaangalia usalama na tunaangalia urahisi, kwa sababu sera hii serikali imechukua muda japo ni mfupi, lakini itakuwa na manufaa kwetu kuleta wawekezaji, kuchukua mikopo katika nchi tunazoishi, kuja kujenga nyumbani, kukaribisha wenzetu ambao tunafanya nao kazi, wana miradi mbalimbali, wanaofanya kazi hospitali. Kuna mambo mengi nyumbani, tunahitaji vitanda, tunahitaji matibabu, tunahitaji vipimo na kadhalika.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni two ways kwamba serikali itanufaika kutokana na vipato vyetu na juhudi tulizonazo za kuja kuwekeza sisi wenyewe au rafiki zetu, lakini na sisi tutakuwa na uhuru wa kusema naenda kujenga nyumbani na ninafikia nyumbani kwangu, sio kufikia kwa mjomba au kwa shangazi au kwa ndugu na jamaa, na hatutapata nyumba hewa tena.
Ndio. Ndio.
Good morning. Habari za asubuhi.